What up, what's up guys? This is Cassim Mandanda, the one and only, the FX Emperor. If you know me, you know how to trade. If you don't know me, you don't know. So guys, leo naenda kufanya recap ya trade ambayo nilichukua kwenye US30. Of course ilikuwa ni moja kati ya trade ambazo ni hatari sana na nilitumia concept ile ile ya New York Session Low. So guys, naenda kuonyesha hii trade jinsi ilivyokuwa, target na profit ambayo nimepata na strategy ambayo nimeenda kuitumia katika trade hii. So before each and everything, nataka nikuonyeshe hii trade ilivyokuwa before. This is a screenshot of the trade before. As you can see guys, price ilikuwa hapa na entry niliipata hapa, so I entered here and my target was here. Guys, remember rule ni ile ile, ni New York Session Low. So New York Session Low ipoje? Let's see how it works so that you can copy and improve your system, okay? So moja kwa moja kwenye chart. From the technical analysis, as you can see, hapa ilikuwa ni New York session and then hapa tulikuwa tuna kitu kinachoitwa hapa kwa kuna kitu kinachoitwa equilibrium level. Hii ni equilibrium level ambayo tayari as you can see price baada ya New York session kuingia price ika erupt. If erupt maana yake ni kwamba price ilifanya impulsive movement. Baada ya kufanya impulse movement, as you all know, baada ya kufanya impulse movement always we have the retracement. So after seeing this kind of movement, baadaye nilikuja kujua tu baadaye tutakuja kuwa na retracement. So baada ya kutumia New York Session Low, I saw something right here, nikaona kitu hapa, baadaye nikafanya confirmation and then nikapata entry ambayo niliingia hapa na TP yangu ilikuwa maeneo haya. Of course I made it as you can see, I made it as you can see. So na price imeendelea kwenda chini zaidi na zaidi. So hiyo ndio ilikuwa analysis yangu kwenye trade hii ya US30. Let me show you the smart shot of this trade. Hii ilikuwa ni before and then hizi ni trade ambazo nilichukua this the smart shot of profits and each and everything. Na hapa ndivyo chart yangu kwenye MT5 inavyoonyesha trade nilivyoichukua. So as you can see ni very sniper entry. Ni very sniper entry ambayo nilichukua hapa. Sasa huwezi kuchukua entry kama hii kama hujui basics. Kuna basics lazima uzijue ambazo zinapatikana kwenye New York Session Law, nafundisha kwenye package zote za course zangu. So if you wish to know, just contact me, I will give you it. Nicheki, nitakufundisha hiyo concept so that you can understand it more careful. So guys, let's meet in another video. This was me reviewing this pair. As you can see, I killed it and it was New York Session Low. So within just some kind of moment, I made like 3,000 US dollars. As you can see, it was like 3,000 US dollars from this trade alone. So enough for the day. Hauhitaji kuingia entry nyingi, huhitaji kutrade pair nyingi, huhitaji kuangalia setup nyingi, setup moja na unaondoka. So see you in another video. Thank you.